Nini tena? Mabadiliko ya kibiolojia, sayansi ya Kinyang'indo. Shemtoi, umerudi katika hali yako ya kawaida. Babu Kombo, nakufa.
Allah.
Kunyangishi Kitundu, hapa ni wapi? Na ni nani kanileta hapa? Dogo Shemtoi, maswali kama hayo muulize mwalimu wa mathe. Mimi nitakujibu majibu ya msambo ya msambo ya dulo. Shuaini, nimuulize mwalimu wa mashe wakati wewe ndo tupo wote. Ni nani kanileta hapa? Na kuuliza mara ya mwisho, ni nani kanileta hapa? Dogo, usinitishe wala usiniulize maswali ya kimadenge kama hayo. Nimekwambia mimi sijui, nenda kamuulize mwalimu wa hisabati. Umeniharibia ratiba zangu. Nilikuwa na ratiba ya kula supu. Aha, unajijima data eh? Unajijima data Kitundu. Shasha, nakuuliza, ushawahi kukunwa kwenye upara na kucha ndefu? Nijibu na kuuliza, ushawahi kukunwa kwenye upara na kucha ndefu? Kwani we ushawahi kukunwa? Kombo, nishawahi kukunwa mimi.
Allah. Allah. Allah.
Bado hujashema, yaani mpaka usheme. Na hapa leo utashema tu. Ni nani kanileta hapa? Mimi mwenzako sina akili timamu, sijielewi. Nitakushalambua makofi hapa hadi mashavu ya chakae hapo. Ni nani kanileta hapa? Kusema za ukweli, mimi Kitundu Kipalangoto, viumbe hai hujumuisha wanyama kama ngedere, kuku, mbuzi, kondoo pia anastahili kuliwa supu, pundamilia wa ajabu. Mimi niongee tu ukweli. Kwani wewe Shemtoi ulikuwa hujui kwamba wewe umegeuzwa kondoo? Ndiyo, nakumbuka mara ya mwisho mimi niligeuzwa kondoo, lakini bado hujanijibu swali langu. Mimi nimekuuliza, huku kwenye mazingira ya kinyang'au namna hii, mimi nimefikaje? Tulia sasa, tuliza bwika, mimi ndo nakuja huko na kuelezea. Sasa baada ya wewe kugeuza kondoo, ndo wale mabwana walikuwa wanataka wakule supu. Mimi nikasema hapana, ngoja tumuokoe ndugu yetu Shemtoi, tukakuokoa na kukupeleka kwenye msitu wa Wanyang'indo. Lakini Wanyang'indo wameshindwa kukusaidia kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Ndio mimi nikasema hapana, rafiki yangu Shemtoi, toka ntoke. Yani tofauti yetu sisi ni kwamba mimi nina upara, wewe huna. Hii siwezi kumwacha ateketee kwa namna hii. Ngoja nimlete huku, ndo nikakuleta hapa ili nimuite Babu Kombo aje akusaidie. Mbona kama kamba hizo unanidanganya? Sasa huyo Babu Kombo yuko wapi? Nani? Babu Kombo? Kwani Babu Kombo ni nani? Wewe nishajua, usijifanye huna akili timamu. Ulitaka kunifanyia ukatili wewe. Sasa hapa huwezi kunambia ukweli wa mambo yalivyo. Twende kwenye kilinge cha Wanyang'indo, ukweli unaenda kujulikana huko. Kwa nini mimi nimefika hapa? Nimefika fikaje? Mimi kwenye kilinge cha Wanyang'indo siendi. Namsubiri hapa Babu Kombo, mimi nina minyoo. Nasubiri Babu Kombo aje anipe dawa ya utapia mlo. We, hapa haijalishi una utapia mlo au una minyoo. Ni kishundu kwa kishundu hadi kwenye kilinge cha Wanyang'indo nikajue mimi ni kitu gani kinaendelea. Haiwezekani mimi niwe huku katika mazingira ya kinyang'au, tena wawili tu na wewe. Wewe si adui yangu wewe Kipalangoto. Twende kilingeni. Mimi siendi. Shasha, unajani nitakubembeleza na kupeleka Kinyang'indo, mpela mpela, mwendo wa ngili kishundu juu.
Allah. Allah.
Yaani tangu nizaliwe sijawahi kuona mwanaume bwabwa kama wewe mzee Zumbe. Umepokonywa ngome na mwanaume mwenzako, haitoshi unamlindia mwanaume mwenzako mbunyeto. Yaani kweli unanilinda mimi nisitoroke kwa sababu ya mwanaume mwenzako? Haiwezekani, wewe ni bwabwa kupitiliza.
Mbona kama hilo neno la nchoma? Hilo neno ni la kweli. Haiwezekani Zumbe mie. Katili wa makatili, nyabumbu wa enzi na enzi, nipokonywe ngome. Halafu haitoshi, mie tena nakuwa mlinzi kwenye ngome yangu niliyopokonywa. Eti namlindia mwenzangu mbunyeto ili baadaye aje kulala miguu minne.
Yaani wewe kiufupi huna akili timamu. Nasikiaga yule msanii Diamond anasema simba wa masimba Dangote, ila sasa wewe Zumbe ni bwabwa la mabwabwa Dangote. Yaani umepitiliza kwenye ubwabwa. Haiwezekani mwanaume shupavu mwenye akili timamu kumwachia mwenzake ngome, halafu haitoshi yeye anakuwa mlinzi kwenye ngome yake.
Kama yamekushinda ni bora ungekimbia kabisa kuliko kuendelea kuishi hapa.
La nasumaka kabisa. Sasa mie nifanye nini? Maana hata sielewi kwa kuanzia ni wapi. Maana huyu Bungubungu na hawa mabibi wote hapa kwenye ngome wana minguvu kibao. Mie siwezi kupambana nao, wala siwezi hata chembe kubishana nao. Nitafanya nini?
Sasa acha mimi niondoke, nitajua namna ya kukusaidia. Hii vita ni rahisi sana kama ukiwa na watu wenye akili nyepesi na waelewa kama mimi.
Sawa, we ondoka tu, mimi nitajua namna ya kuwadanganya. Nitawaambia ile mbunyeto imetoweka katika mazingira tatanishi. Kula nina nilikuwa sijitambui. Huyu mwanamke kanifunua akili, haiwezekani. Zumbe mie katili namna hii, halafu namlindia mwenzangu mbunyeto.
Kwa hiyo wewe Bikachala, kwa akili zako fupi unafikiri wewe ndo unastahili kukalisha vindimu vyako hapo kwenye kiti? Hata ikitokea Bungubungu amefariki ama Zumbe amefariki, mimi Bimlole ndo nastahili kukaa hapo, sio wewe, kwa sababu mimi nina uwezo mkubwa kuliko wewe. Sasa wewe nahisi umepitiliza kwenye kubwabwaja, unabwabwaluka. Huko sio kubwabwaja, ni kubwabwaluka. Hivi unadhani mimi nina uwezo mdogo kama unavyofikiria? Nilikuwa na waacha tu watoto wadogo nyie mrukeruke. Mimi nina uwezo mkubwa na mimi ndo nastahili kukaa kwenye hichi kiti. Na kama unabisha, jaribu ni kuonyeshe cha mtema kuni. Unachokitafuta utakipata. Nasikia sauti za mtu anayekuja. Ngoja tusikilizie kwanza huyo ni nani. Na kama akipita tu ndo sasa tuonyeshane wanamke, tugusishane kishundu kwa kishundu, tuone ni nani nyabumbu kupitiliza.
Mimi Bungubungu, mjomba Mchumali yuko wapi? Nahitaji msaada. Kumbe nipo mbele ya mademu. We Bikachala, amka kwenye kiti changu. Unakaaje hapo wakati bado sijafa?
Nilikwambia mimi Bungubungu hawawezi kummaliza. Huyu baba ana uwezo mkubwa kuliko wale Wanyang'indo. Unataka kumrithi mtu bado hajafa? Haya, nyanyua vinyanyamshenzi kwenye hicho kiti. Samahani baba Bungubungu kwa kukurithi hali ya kuwa bado hujafa. Niliiona hali tete uliokuwa nayo katikati ya Wanyang'indo, nikajua labda hautatoka hai, ndio maana nimekuja kukalia kiti. Kumbe umerudi hai. Karibu kwenye kiti chako cha kifalme.
Kicheko ambacho ndani yake kuna kilio. Ui, Bungubungu, mimi nimeponea chupuchupu. Kwanza hapa penyewe sina amani, wale mabwana wanaweza kunifuata huku huku. Sijui niende zangu nyumbani. Jamani, sasa tunafanya nini? Mjomba Nchumali.
Kwani kuna shida gani Bungubungu? Mbona tena unatuangusha? Kama umeweza kuondoka kwenye mikono yao, ina maana kwamba una uwezo wa kuwachezesha kindumbwe kindumbwe. Una uwezo mkubwa Bungubungu, jiamini.
Uwezo wa nyoko. Naijua hiyo, eti niwachezeshe kindumbwe kindumbwe. Yule bwana hajaridhika. Maneno yake ya mwisho alisema kwamba sijaridhika na udhalilishaji, nataka nije huko huko. Yule lazima aje. Anakuja. Anakuja.
Hey, sadakta, sasa hii location mimi ndo nilikuwa naitaka, nikuzalilishe mbele ya mademu. Wewe si unajifanya nyabumbu kupitiliza. Sasa leo umekutana na Mnyang'indo Manywele Athumani Makofi, katili wa makatili, na kudhalilisha mbele za mademu.
We, ui. Bwana we, njoo ukae kwenye kiti, njoo ukalie kiti cha kifalme. Mimi nipo tayari kuachia kiti mbele yako baba. Niache. Nakufa mimi leo.
Sitaki shobo, siwezi kukalia kiti cha wakalia dole mie. Kwanza unavyochekacheka na kulialia ndivyo unavyonipandisha midadi. Kichwani mwangu kuna vindege mcholwe vinasema, wewe Athumani Makofi, mzalilishe huyo Bungubungu katika level ya advance.
Ah, wapi? Mimi ni katili kupitiliza. Nilikuwa na kucholesha tu uingie kwenye 18 zangu, na tayari ushaingia. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni katili kupitiliza.
Ngoja nikupige kimbola mjegeje. Ah. Uwi kimegoma.
Kanga rubeta na umali, unanifananisha mie na vitorondo. Sasa ngoja nikuonyeshe na mimi kimbola changu na kupiga kimbola mchomeko.
Mjomba Nchumali!
Mjomba Nchumali, Mjomba Nchumali, yuko wapi Mjomba Nchumali?
Allah, Allah.